Unashangaa siku za hivi karibuni mkeo amekuwa ni mtu ambaye anahamasisha sana wewe na yeye mfunge ndoa. Ndiyo nyinyi mnaishi pamoja, lakini ulienda kumlipia mahali kwao mkajuana kifamilia, lakini hamkufunga ndoa ile ya kanisani au ya bomani. Hamna kile cheti cha ndoa. Sasa hivi mwenzako amekuwa ni mtu ambaye anahamasisha sana mfunge ndoa. Pengine wewe unamwambia wakati bado au sijajipanga au namna yoyote ambayo unamuelezea. Inafika wakati hilo swala linaanza kuleta mpaka ugomvi ndani ya ndoa yenu. Naomba tuelewane kitu kimoja. Mimi sikatai watu kubariki ndoa zenu. Barikini ndoa zenu, lakini barikini ndoa zenu kwa sababu ya makubaliano ya pande zote mbili. Mwanaume ameridhia kwamba mke wangu sasa hivi wacha tu funge ndoa, na we mwanamke umeridhia. Isiwe wewe mwanamke unalazimisha kwa sababu ya tamaa zako. Hiki kitu kimeingia. Kuna baadhi ya wanawake wanang'ang'ania sana wafunge ndoa kwa sababu wanapigia mahesabu cheti cha ndoa. Ikitokea siku huyu mwanaume amekufa kuhusu mali, au ikitokea tumeachana kuhusu mali. Jamani, hakuna tabia mbaya kama hiyo. Hiyo inakuwa sio ndoa sasa. Eh? Unaingia kwenye mkataba mwingine ambao wewe unafanya hivyo kwa sababu kuna kitu unachokitazamia. Hebu tuacheni haya mambo. Wewe kama unaishi na mumeo, ndio hamjafunga ndoa, mnaishi kwa amani, mnaishi kwa furaha, mnaishi kwa upendo, anakushirikisha kwenye mambo yake. Tulia, acha mbwembwe. Angalia maisha yako. Acha kuhangaika, acha kutatalika. Mimi naomba nikwambie kitu kimoja, nafasi ya mtu kwenye maisha hailiplesiwi na mali. Wewe leo hii hata akikuachia nyumba, akikuachia magari, akikuachia viwanja, akikuachia pesa, mtu asipokuwepo huwezi kuziba lile pengo lake. Eh? Leo hii unawaza kwamba tukiachana mimi hizi mali sijui nini na nini, matokeo yake nyie ndio mnayekujaga kuangukia pua. Mwanaume anaweza kufanya chochote na hicho kitu usipate. Na kuna watu wana hivyo vyeti vya ndoa hawakuwahi kuziona hata hizo mali za waume zao walipofariki. Hebu tuache mambo ya ajabu. Eh? Wewe unakaa hapo sasa hivi badala ya kumwombea mumeo azidi kufanikiwa, sasa hivi unarudi nyuma, unaanza kupigia hesabu vitu ambavyo mnamiliki kwamba akifa aniachie. Una uhakika gani kama mwanaume atatangulia kufa? Vipi kuhusu ukitangulia wewe kufa? Utakuwa umepata faida gani? Hebu tuache haya mambo. Ishi maisha yako. Eh? Angalia ndoa yako inaenda vipi. Mimi kiujumla sikatai masuala ya ndoa, lakini mimi huwa nasema mwanaume ambaye amekuja kwenu kukulipia mahali, mnajuana kifamilia, familia yote inatambua na jamii yote inatambua kwamba wewe ni mke wa fulani, ishi hizo mali. Hata ukienda kufunga ndoa ukawa na cheti cha ndoa, watu wakiamua usizipate, mumeo akifa hutozipata. Mkiachana, mwanaume akiamua kuto kukupa hata mia, anaweza. Eh? Anaweza kabisa ukaondoka wewe kama ulivyo na cheti unacho. Sijui kama unanielewa. Hivi vitu huwezi kuelewa, lakini mimi nakwambia ukweli. Ndoa ifungwe kwa sababu nyinyi mna makubaliano. Mwanaume ameamua kwamba mke wangu sasa hivi wacha tubariki ndoa yetu, wacha tufunge ndoa, wacha tuwe na cheti. Na mwanaume anapofanya hivyo sio kwamba anataka muwe na cheti, unakuta ni yule ambaye anataka mkabariki ndoa kwa sababu ya yani kidini, kanisani anataka mwende mkabariki ndoa yenu. Eh? Lakini kumbe wewe sasa hivi unahamasisha hicho kitu, unalazimisha hicho kitu, inaleta mpaka ugomvi kwa sababu unapigia hesabu mali za mumeo. Jamani, hii tabia ni mbaya sana, na hivi vitu vitapelekea mpaka watu kuanza kuwaua waume zao. Mimi nawaambia ukweli, kwa sababu tamaa, uchawi unaanzia kwenye tamaa. Ukishaanza kuwa na tamaa, utafikia kufanya mambo makubwa kwa sababu ya tamaa. Wewe sasa hivi utaishije unampigia mwenzako mahesabu ya kufa? Eh? Badala uombe huyo baba adumu kwenye familia, uombe huyo baba aishi maisha marefu kwa ajili ya watoto wenu. Wewe sasa hivi umefika hapo unawaza kwamba akifa utakufa mwenyewe kwa sababu ya tamaa zako. Ndiyo hiyo ndoa itafungwa, ndiyo hicho cheti mtakipata, lakini cha ajabu utatangulia wewe. Eh? Vitu hivi jamani haviendeshwi kwa namna hiyo. Maagano ya kiroho huwezi kuyachanganya na maagano ya kimwili. Nyinyi kwenye ulimwengu wa roho, hata kama hamjaenda kanisani, mnatambulika kama wanandoa. Kijamii mnatambulika kama wanandoa, kifamilia mnatambulika kama wanandoa. Kwenda kutoa mali kwenu, ile ni ndoa kiroho. Sijui kama mnaelewa. Msilazimishe vitu. Hiyo ndoa ya kanisani ipo, mtaifunga, lakini mimi nakwambia ndoa ya kwanza ya kiroho ni ile ndoa ambayo wazazi wanajuana pande zote mbili, wanajua huyu anamchukua mwanetu, amekuja kutoa hiki, ile ndiyo ndoa. Lakini matokeo yake wengi wetu leo hii tumekuwa tunang'ang'ania hivi vyeti, sio kwa sababu tunataka kuwa na ndoa labda ya kanisani kwa sababu ya mambo ya kidini.
Unataka hiyo ndoa kwa sababu una tamaa na mali. Wanaume sasa hivi baadhi nyumba zao zinawaka moto. Mmoja ameniambia akasema, dada, yani sasa hivi sikai kwa amani. Mke kila siku ndoa, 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 ndoa. Tukafunge basi ya bomani kama unaona ya kanisani ni ngumu. Mbona haina gharama? Mbona hatutavaa hiki? Mbona hatutafanya hiki? Unang'ang'ania kwa nini? Yaani huyu kaka mpaka akasema, dada, mimi mpaka nikajisikia vibaya kwamba mke wangu kwa nini alazimishe ndoa kwa kiwango hicho. Mpaka imefikia wakati mimi nimemfikiria vibaya na nikamwambia kweli hivyo vitu vipo. Wako baadhi ya watu wanang'ang'ania ndoa kwa sababu wana mahesabu yao. Sio vizuri. Tuache tamaa. Mwanaume wako anatafuta pesa, mnaishi vizuri, anahudumia familia kwa upendo. Leo hii wewe unampigia mahesabu mwenzako akifa kuhusu mali zake. Hizo mali hizo hata ukiwa na cheti cha ndoa unaweza usizipate ndugu yangu. Maisha yana mambo mengi. Hulambi hata mia na cheti unacho. Kuna watu wanaachana na waume zao hawapati hata mia na cheti wanacho. Zingatia lengo lililokupeleka kwenye maisha ya mtu. Ndoa ni makubaliano ya nafsi mbili. Wewe na mtu mkiamua kupendana kwamba sasa hivi tunaishi, ile ndiyo ndoa. Nyinyi wawili mkiamua kuchaguana kwamba tunaenda kuishi mimi na huyu, ile ndiyo ndoa. Mwanaume anapoenda kwenu kukutolea mali, ile nayo ni ndoa. Ni ndoa kwa sababu ametoa mali kwa ajili yako. Huyu ni mke wangu, Wewe ni mke wake, amekubali. Mnafahamiana familia za pande zote mbili. Hiyo nayo ni ndoa. Unang'ang'ania upate cheti kwa sababu eti mwenzako akifa ubaki na mali. Jamani, vitu vya ajabu kabisa. Vipi ukifa wewe? Eti tukiachana tugawane, hutogawiwa hata kimoja. Na wakati mwingine mwanaume anaweza akakugawia kitu hakitodumu kwenye maisha yako kwa sababu ni kitu cha dhuluma, kwa sababu nafsi yako ilishaingiza tamaa. Hicho kitu unachokichukua unakuwa ni kama umedhulumu. Sio haki yako, ulifanya kwa makusudi. Mwingine unaona kabisa sasa hivi nimekaribia mpango wangu wa kutaka kuiacha ndoa yangu, ndio unahamasisha ndoa iwepo. Mwanaume anashangaa amekubali hiyo ndoa, mna miezi miwili mitatu unaanza kung'ang'ania kuvunja ndoa ili ugawiwe mali. Jamani, hiyo sio ndoa. Sio ndoa. Na wanaume wengi sasa hivi najua haya mambo mnayapitia, kwa sababu mmoja ndo ametoa ushuhuda kwamba yani imekuwa ni shida ndoa, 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 ndoa. Mtu mnaishi mna miaka 10, leo hii ndo umechachamaa. Ni kama kitu cha ajabu kwenye maisha yako. Maisha ya ndoa ni makubaliano ya nafsi mbili. Hiyo ndiyo ndoa. Nyinyi mlivyokubaliana kuchukuana na kuanza kuishi pamoja. Leo hii hata mkienda kufunga ndoa, kama nafsi zenu hazijakubaliana kuwa pamoja, hiyo ndoa haitofika popote. Nyinyi mkikubaliana kinafsi, hiyo ndiyo ndoa. Kiukweli barikini ndoa, mimi sijakataa watu kubariki ndoa, lakini hakikisha haubariki ndoa kwa sababu una nia mbaya, nia ovu dhidi ya kupata hicho cheti cha ndoa, kwa sababu unataka kukitumia mkiachana au unamwazia mwenzio akifa. Utakufa mwenyewe, shauri yako. Kama wewe unawaza kwamba nipate cheti ili mwanaume akifa niachie mali, utakufa wewe. Na wakati mwingine sawa, mwanaume anaweza akafa, haya kama maombi yako yanavyotaka, lakini hizo mali hutopata. Muombee mwenza wako umri mrefu, kwa sababu anajitoa kwenye familia, anahudumia familia, anatunza familia yake. Nafasi yake hutoweza kuiziba, hata akuachie hizo mali, hata uachiwe hizo pesa, hata uachiwe nini. Ifike mahali watu tujali utu, sio vitu. Wakati mwingine ukiona we tamaa zako zimekuwa kubwa, fikiria rohoni mwako kwamba inabidi nitafute vya kwangu. Acheni kuwaweka wenzenu kwenye mikeka ya kuwabetia kwamba wakifa mbaki na vitu. Jamani, sio tabia nzuri. Mtu anahenyeka huko anatafuta, kumbe anatafuta kwa ajili ya mwanamke ambaye anamfikiria siku akifa. Ndio nyinyi kwenye misiba ya waume zenu mnafurahia kwa sababu unafikiria mali ulizoachiwa. Wengine mnaanza mpaka kugombania hizo mali. Na kuna wengine hapa mmelelewa na akina mama ambao hawakuachiwa mali yoyote na baba zenu, lakini leo hii mpo mnapambania vyeti kwa sababu ya tamaa zenu. Babako anapofariki alikuwa na mashamba, alikuwa ana nyumba, alikuwa na pesa, alikuwa na viwanja. Pengine mama yako hakukiona hata kimoja, walidhulumiwa. Mama yako alidhulumiwa, alipambana, alikosa, akaamua kuachana navyo, akahakikisha tu anawalea nyie mmekuwa. Si mmekuwa leo? Je, leo hii mmekuwa kwa sababu ya msaada wa cheti cha ndoa? Si mmekuwa kwa sababu mama yenu alipambana kuwalea? Tuache tamaa. Ishi maisha ambayo ni mazuri. Usiwe na nia ovu ndani ya nafsi yako dhidi ya mwenzako. Usimzunguke mwenzako, usimfikirie mwenzako mabaya kwa sababu ya kutaka kujinufaisha wewe mwenyewe. Tufunge ndoa, lakini ndoa za hiari kati yetu wote wawili, kila mmoja aridhie. Lisiwe ni swala ambalo tunalifanya kwa sababu ya tamaa zetu.